Kabisa napenda kuwakaribisha katika mkutano wetu huu wa leo. Alafu la pili, nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuitikia na kuja kusikiliza nini ambacho tumekusudia kuwaeleza. Naamini kuwa sote tunaelewa kuwa katika mwaka huu wa 2020 wananchi wa Zanzibar watapata fursa ya kupiga kura kumchagua rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani kupitia uchaguzi utaendeshwa na kusimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambayo ndiyo iliyopewa jukumu la kuendesha na kusimamia uchaguzi kwa hapa kwetu Zanzibar. Kwa muktadha huo, nataka ieleweke kuwa chombo pekee chenye mamlaka ya kutoa taarifa zinazohusiana na mwenendo na ratiba juu ya hatua mbalimbali za uchaguzi mkuu wa Zanzibar ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar pekee na wala si yeyote mwingine. Nasisitiza kwa hilo jukumu ni la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na wala si la kiongozi yote, iwe wa chama chochote cha siasa, serikali au taasisi nyingine yoyote. Nataka kueleza bayana kuwa hadi kufikia wakati huu tunapokutana, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar haijatoa tamko lolote juu ya lini uchaguzi mkuu wa Zanzibar utafanyika. Nasisitiza na narudia kwamba mpaka kufikia wakati huu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar haijatamka au haijatoa tamko lolote la kueleza lini uchaguzi mkuu wa Zanzibar utafanyika. Na haijafanya hivyo kwa sababu moja kubwa, nayo ni kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 34(3) cha sheria ya uchaguzi, tume inatakiwa kutangaza tarehe ya uchaguzi mkuu ambayo itakuwa katika siku zisizopungua 60 na zisizozidi 90 kuanzia siku ya kuvunjwa Baraza la Wawakilishi. Niseme tu kuwa tume yetu katika muda huu tulionao haiko katika nafasi ya kuweza kutangaza tarehe ya uchaguzi mkuu kwa sababu hakuna tarehe iliyotolewa ya kuvunjwa Baraza la Wawakilishi. Hii ni kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alipomaliza kulihutubia Baraza la Wawakilishi mnamo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu, alieleza kwamba atataja tarehe ya kulivunja baraza hilo katika tangazo litakalotolewa katika gazeti rasmi la serikali. Hadi wakati huu tunapozungumza na nyinyi, tangazo hilo halijatolewa bado. Hivyo katika hali hii tume haiwezi kutangaza tarehe ya uchaguzi. Nalazimika kutoa maelezo haya kwa sababu kuna baadhi ya watu wameanza kubashiri na kutangaza kupitia vyombo vyenu au mnavyofanyia kazi juu ya tarehe ya uchaguzi wa Zanzibar. Nakumbusha kwamba kutoa tamko lolote linaloelezea juu ya tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu hapa Zanzibar wakati Tume ya Uchaguzi bado haijatangaza tarehe hiyo ni sawa na kuingilia mamlaka na wajibu wa Tume ya Uchaguzi. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 228b cha sheria ya siasa cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Na nukuu kifungu hicho: mtu yoyote ambaye ataingilia majukumu, mamlaka na uhuru wa tume kutoa taarifa au kuagiza kutoa taarifa juu ya jambo lolote ambalo lipo chini ya mamlaka ya tume atakuwa anafanya kosa na akapatikana na hatia Atalipa faini isiyopungua shilingi 200,000 na isiyozidi milioni 5 au atatumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi mwaka mmoja au adhabu zote mbili za faini na kifungo. Mwisho wa nukuu. Ndugu waandishi wa habari, nimeyatoa maelezo haya kwa madhumuni ya kuwataka kuwa makini katika utendaji wenu wa kazi kutokana na maingiliano yenu na watu wengi, hasa katika kipindi hiki cha maandalizi ya uchaguzi mkuu. Ni vyema kabla ya kutangaza au kurusha hewani kipindi ama kutoa maelezo yote yanayohusiana na mamlaka ya kiuchaguzi kujiridhisha ni nani anayewajibika kisheria ya kile unachokusudia kukitangaza ama kukirusha hewani. Ndugu waandishi wa habari, baada ya indhari hiyo, naomba nitoe maelezo mafupi juu ya matayarisho ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar utakaofanyika baadaye mwaka huu. Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imefanya mambo matatu makubwa ya msingi yanayohusiana na uchaguzi huo unaotukabili. Kwanza, baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015 na marejeo yake yaliyofanyika 2016, tume ilizifanyia mapitio sheria mbili zinazoongoza tume hiyo katika utekelezaji wa majukumu yake. Matokeo ya mapitio hayo ni kuanzishwa kwa sheria ya ofisi ya Tume ya Uchaguzi ya nambari 1 ya mwaka 2017 na sheria ya Tume ya Uchaguzi namba 4 ya 2018. Sheria hizo na kanuni zake ndizo zinazotumika katika matayarisho na uendeshaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Jambo la pili lililofanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ni kuendesha kazi ya uandikishaji na wa wapiga kura na uhakiki wa wapiga kura. Kazi hiyo ilifanyika katika awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza ya kazi hiyo tulifanya kuanzia tarehe 18 Januari hadi tarehe 15 Machi mwaka huu. Aidha, awamu ya pili ya kazi hiyo ilianza tarehe 30 Mei na kumalizikia tarehe 12 Juni mwaka huu. Katika kazi hiyo tuliwaandikisha wapiga kura wapya ambao watapiga kura kwa mara ya kwanza, na pia tuliwahakiki wapiga kura ambao wamo katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa lengo la kuwatoa wapiga kura waliopoteza sifa. Hatua ya mwisho ya uhakiki huo imemalizika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, na tunawashukuru wananchi wote wa Zanzibar kwa kujitokeza kwa wingi na kwa utulivu mkubwa walioonesha katika awamu zote mbili za uandikishaji na pia katika uhakiki wa wapiga kura na uhakiki wa majina ya wapiga kura waliokosa sifa. Ndugu waandishi, jambo la tatu kubwa ambalo limefanywa na tume katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ni mapitio ya idadi, majina na mipaka ya majimbo ya uchaguzi. Jambo hili la tatu ndio hasa lililopelekea tume kuitisha mkutano huu na kuzungumza nanyi, kwani leo tunatoa taarifa rasmi ya kazi ya mapitio ya majimbo na uamuzi wa tume juu ya kazi hiyo. Ndugu waandishi, kifungu cha 120 mabano 4 cha Katiba ya Zanzibar mwaka 84 kinaipa mamlaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kufanya uchunguzi wa majimbo ya uchaguzi kwa misingi kwamba yasipungue 40 na yasizidi 55. Naomba kukinukuu kifungu hicho ili kila mmoja wenu akifahamu. Kifungu hichi kinaeleza kwamba katika kipindi cha miaka 8 hadi 10 au wakati wowote, tume itachunguza idadi ya mipaka na majina ya majimbo hayo kwa kiwango kile ambacho inahisi ni wajibu kuangaliwa upya, na inaweza kwa kutoa tangazo kubadili idadi, mipaka na majina ya majimbo hayo. Mwisho wa nukuu. Ndugu waandishi, mwaka 2015 Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilifanya kazi ya uchunguzi wa idadi, mipaka na majimbo ya uchaguzi wa Zanzibar. Kazi hiyo ilifanyika baada ya mamlaka ya serikali za mitaa kutangaza mabadiliko ya mipaka ya utawala. Katika kazi hiyo, tume wakati huo iliamua kuongeza majimbo ya uchaguzi kutoka 50 na kuwa 54, majimbo ambayo yalitumika katika uchaguzi mkuu wa 2015. Mabadiliko hayo yalilalamikiwa na wadau wa uchaguzi, kwani yalisababisha usumbufu kwa wapiga kura, na kwa baadhi ya majimbo hayo yalikuwa na wajumbe wawili wa Baraza la Wawakilishi na wabunge, wajumbe wawili wa Baraza la Wawakilishi na wabunge, na mbunge mmoja wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, wadau wa uchaguzi waliibua changamoto ya uwepo wa tofauti kubwa ya wapiga kura kati ya jimbo moja na jimbo jingine. Ndugu waandishi wa habari, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuelekea katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ilizijadili kwa kina changamoto hizo na iliamua kwa mamlaka iliyokuwa nayo kupitia kifungu cha 120 mabano 4 cha Katiba ya Zanzibar kufanya uchunguzi wa kina juu ya madai na changamoto zilizotolewa na wadau kwa lengo la kujiridhisha kama kweli kuna changamoto. Katika kazi hiyo, tume iliangalia kigezo cha idadi ya watu katika majimbo na uwakilishi unaofaa katika miji mikubwa na miji ya mashamba yenye idadi ndogo ya watu. Aidha, tume iliangalia kigezo cha ongezeko la idadi ya watu katika maeneo mbalimbali kwa kutumia takwimu za hesabu za sensa ya taifa ya watu na wakazi ya mwaka 2012. Uchunguzi huo unaonyesha kuwa idadi ya watu wanaohamia katika miji ya mashamba kutokana na sababu mbalimbali za kiuchumi na kijamii imeongezeka kwa kasi sana katika maeneo ya wilaya ya Magharibi A na B, wilaya ya Kati na wilaya ya Kaskazini A, wilaya ya Wete, wilaya ya Mkoani na Chake Chake. Mapendekezo ya majimbo yamezingatia swala hili. Ndugu waandishi, vile vile tume iliangalia kigezo cha njia kuu za usafiri katika majimbo na mipaka ya utawala ili kuondosha usumbufu wa kuwachanganya wananchi katika maeneo yao ya uchaguzi. Baada ya maelezo hayo ya uchunguzi, nachukua nafasi hii kueleza kuwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeamua kufanya uamuzi wa kufuta majimbo manne ya uchaguzi, na hivyo uchaguzi wa mwaka huu utaendeshwa katika majimbo 50 badala ya majimbo 54.
Majimbo hayo yanafutwa kama ifuatavyo. A. Jimbo la Mahonda katika wilaya ya Kaskazini B linafutwa na wadi zake moja inahamishiwa katika jimbo la Kiwengwa na wadi nyingine inahamishiwa katika jimbo la Bumbwini. Kwa uamuzi huo, wilaya ya Kaskazini B itakuwa na majimbo matatu badala ya majimbo 4 yaliyokuwepo mpaka hivi sasa. Aidha, jina la jimbo la Kiwengwa linafutwa na jimbo hilo sasa linaitwa jimbo la Mahonda. B. Jimbo la Mtopepo katika wilaya ya Magharibi A limefutwa na wadi zake zinahamishiwa katika majimbo ya Mwera na Welezo, ambapo wadi ya Monduli imehamishiwa katika jimbo la Welezo na wadi ya Kidatu inahamishiwa katika jimbo la Mwera. Kwa maamuzi hayo, wilaya ya Magharibi A sasa itakuwa na majimbo matano badala ya majimbo 6 yaliyokuwepo kabla ya uamuzi huu. C. Jimbo la Kijitoupele katika wilaya ya Magharibi B linafutwa. Wadi la jimbo la Kijitoupele zimehamishiwa katika majimbo ya Mwanakwerekwe na Pangawe kama ifuatavyo. Moja, wadi ya Meli Nne inahamishiwa katika jimbo la Mwanakwerekwe na wadi ya Kijitoupele inahamishiwa katika jimbo la Pangawe. D. Jimbo la Chukwani katika wilaya ya Magharibi B linafutwa. Wadi za jimbo la Chukwani zimehamishiwa katika jimbo la Kiembe Samaki na Dimani kama ifuatavyo. Wadi ya Chukwani inahamishiwa katika jimbo la Kiembe Samaki na wadi ya Kisauni inahamishiwa katika jimbo la Dimani. Kutokana na kufutwa kwa majimbo mawili ya wilaya ya Magharibi B, wilaya hiyo sasa itakuwa na majimbo matano badala ya majimbo 7 yaliyokuwepo. E. Jimbo la Magomeni katika wilaya ya Wete, Mgogoni. Jimbo la Mgogoni katika wilaya ya Wete limefutwa na limeundwa jimbo la Pandani. F. Idadi ya majimbo ya uchaguzi itakuwa 50 kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na idadi hiyo ndiyo itakayotumika kwa uchaguzi wa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. G. Majimbo hayo yatakuwa kama ifuatavyo. Unguja kutakuwa na majimbo 32 na Pemba kutakuwa na majimbo 18 kama ilivyokuwa katika uchaguzi wa mwaka 2015. 15. Kwa maamuzi haya ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, orodha ya mgawanyo wa majimbo ya uchaguzi kiwilaya itakuwa kama ifuatavyo. I. Mkoa wa Kaskazini Unguja utakuwa na majimbo 8. Kati ya hayo majimbo 5 yatakuwa katika wilaya ya Kaskazini A na majimbo 3 yatakuwa katika wilaya ya Kaskazini B. J. Mkoa wa Kusini Unguja utakuwa na majimbo 5. Kati ya hayo majimbo 3 utakuwa na majimbo 19. Kati ya hayo majimbo 9 yatakuwa katika wilaya ya Mjini, majimbo 5 yatakuwa katika wilaya ya Magharibi A na majimbo 5 mengine yatakuwa katika wilaya ya Magharibi B. L, mkoa wa Kaskazini Pemba utakuwa na majimbo 9. Kati ya hayo majimbo 5 yatakuwa katika wilaya ya Wete na majimbo 4 yatakuwa katika wilaya ya Micheweni. Na mwisho M, mkoa wa Kusini Pemba utakuwa na majimbo 9. Kati ya hayo majimbo 5 yatakuwa katika wilaya ya Chake Chake na majimbo 4 yatakuwa katika wilaya ya Mkoani.